Kwa majina naitwa Hamadi Juma Mazinge, nimetoka Mbeya mjini, nilikuwa naelekea Lupa Tingatinga, ndio nyumbani. Baada ya kuondoka pale stendi, tunapoanza kuondoka pale stendi, dereva aliondoka na mwendo akiwa mwendo mkali. Tumeondoka tunamaliza zile cross, tunafika juu Isanga, mwendo ulizidi kupanda kuwa juu. Umeona, baada ya hapo tukawa tumewapita wengine walikuwa wametangulia tangulia, sisi tukawa tuko mbele, na maana gari ikawa ya kwanza kuwa mbele hiyo AN. Tumekuja na mwendo ule ule, kona alikuwa anakata kona, analala na ile gari moja kwa moja. Kufika pale kwenye zile kona nyingi za mkoa zile tumezimaliza. Kijana mmoja Mungu ameshamtanguliza mbele, akasema jamani, simameni, kuna vitu vinadondoka, simameni, kuna vitu vinadondoka. Kwa mbele sana, dereva ndo akasimama. Baada ya kusimama tukashuka, tukakuta kweli mabegi, viazi vimedondoka njiani. Wengine wakarudi kwa mguu, wengine tulikuwa ndani ya gari, dereva akarudisha reverse gari nyuma kwenda kuokota ile mizigo na mabegi yalikuwa yamechanika chanika, tukafinga kwenye gari. Ghafla zikatupita basi mbili, Sasebosa na ingine nimeisahau kwa jina, Bin Nasoro. Zikapita zenyewe ziko mwendo zinaendelea. Baada ya hapo dereva naye akatuharakisha pale, fanyeni haraka, tukaingia kwenye gari. Tulivyoingia kwenye gari, akawasha ile gari na kuondoka na mwendo kasi vile vile. Alikimbiza sana gari. Kufika huo mlima ulikuwa kama na kiesi fulani hivi, mteremko, basi ile gari ilimshinda kwa jinsi tulivyokuwa tukiona. Tulijikuta ghafla gari ipo chini. Sio kusema eti ilianza kuyumba huku juu, tulijikuta tu ghafla ipo chini. Kwa ni hivyo tu, ila mwendo ulikuwa mkali sana.
Mliweza kutoa taarifa yoyote labda kwenye au hamkuwa na namba za polisi?
Hatukuwa na namba za polisi, na hata hivyo tulikuwa na bumbuazi kulingana na mizigo. Ilitupita gari ya polisi. Wakauliza vipi hapa jamani? Wenzetu wale wakawa usalama tu, buti ilifunguka, viazi vikawa vimedondoka. Kwa hiyo tunapakia viazi, wale maaskari wakapita wakaondoka wakaenda zao. Kwa ndipo na sisi hapa tukawa tumeondoka moja kwa moja kuelekea na safari. Ndio kilichotokea ndio hicho, lakini yote ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mkubwa.
Kwa kifupi ni kwamba vifo 12, ambapo kati ya vifo 12 maiti 7 8 zipo hospitali, zipo kituo cha afya hapa Chalangwa na vifo miili minne ipo hospitali ya wilaya ya Chunya. Majeruhi 36.
Leo tarehe 6 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 1:30 asubuhi huko katika eneo la Lwanjilo wilaya ya Mbeya katika barabara ya Mbeya Chunya, basi la abiria lenye namba za usajili T 282 CXT aina ya Yutong mali ya kampuni ya AN Classic lililokuwa likiendeshwa na dereva aitwaye Hamdun Nasoro Salum miaka 37 mkazi wa Tabora likitokea Mbeya kuelekea Tabora kupitia wilaya ya Chunya liliacha njia na kwenda kugonga gema na kisha kupinduka na kusababisha vifo na majeruhi na uharibifu wa gari. Katika ajali hiyo watu 12 wamepoteza maisha, kati yao wanaume watano akiwemo aliyekuwa dereva wa basi hilo ndugu Hamduni Nasoro Salum, wanawake saba, miongoni mwao watoto wadogo wawili. Aidha, katika ajali hiyo watu 33 ni majeruhi ambao kati yao 22 ni wanaume na 11 ni wanawake. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, hospitali ya wilaya ya Chunya na kituo cha afya cha Langwa kilichopo wilaya ya Chunya. Uchunguzi wa awali uliofanywa umebaini kuwa chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva kushindwa kulimudu gari lake kwenye eneo lenye mteremko mkali na kona kali. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa madereva kuwa makini na kuzingatia sheria, alama na michoro ya usalama barabarani ili kuepuka ajali zinazoweza kuepukika.